Katika trendi ya watu wengi kuonyesha majibu yao kwa sasa, yani hali ya afya zao zilivyo, nadhani hii sasa imekuwa ni majibu kwa wale ambao walizusha uvumi kipindi fulani juu ya afya ya moja kati ya wasanii wetu wakubwa na wanaowakilisha vema kabisa Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Na hapa namzungumzia CEO na mbeba maono wa Konde Music Worldwide, yani Konde Gang, nikimaanisha Harmonize. Kulikuwa na story nyingi sana na mojawapo ilikuwa ni mdomo mchafu wa Mwijaku ambaye mara nyingi ameitumia hiyo kama silaha ya kuadhibu watu wengine. Alizungumza kwamba hana uhakika na afya ya Harmonize, ikiwe yawezekana kukaa na matatizo ya afya yake, hasa kipimo kikubwa. Sasa leo nadhani nilikujulisha mapema kabisa kwamba Harmonize ameondoka nchini Tanzania kuelekea Rwanda, ambako alifikia katika jiji la Kigali, ambao huu ni mji mkuu wa nchi ya Rwanda kwa Mheshimiwa Paul Kagame. Mara baada ya kufika huko amekutana na wasanii tofauti tofauti akiwemo Bruce Melodie ambaye amekutana naye na kuingia studio huku akionyesha msafara wake wakielekea studio. Lakini hiyo si kubwa, japo pia alizungumza kwamba anahitaji ama ameona watoto wazuri wengi huko Rwanda, anaweza akaoa mwanamke wa Kinyarwanda, lakini hiyo sio big deal. Ishu kubwa ni hii baada ya kuweka wazi majibu ya HIV test aliyoifanya leo hii akiwa huko Kigali, Rwanda. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka kipimo hicho ambacho kinaonyesha kabisa mwamba alipima virusi vya ukimwi leo hii na kuonyesha kwamba yuko negative. Ametumia ile fast HIV test na akaweka majibu hadharani. Huyu anakuwa si mtu wa kwanza kufanya hivi. Watu wengi wamefanya hivyo, lakini katika pressure ya kujibizana kwa Mwijaku pia vile vile pamoja na Diva the Boss, na yeye pia Diva alionyesha kipimo, japo watu walikicriticize kutokana na muda alafu na siku ambayo alionyesha kipimo hicho, huku watu wakisema hakina correlation, kana kwamba alionyesha kipimo cha muda mrefu na si current cha mwaka huu. Sasa kwa upande wa bwana Harmonize, yeye ameonyesha kwamba mapema baada ya kufika Rwanda amepima kipimo hicho na kuonyesha kwamba yuko safi, hana tatizo lolote. So zile stories ambazo watu walikuwa wanasema wana wasiwasi na afya ya Kajala na mambo kadha wa kadha, na ndani inaweza ikawa ni miongoni mwa majibu kwao sasa kwamba kile mlichokuwa mkikiomba ama kile mlichokuwa mkikizania hakipo tena. Ni mara chache sana kushuhudia mastaa kama Harmonize kuweka wazi vipimo vyao, japo watu wengine wanakuwa hawana imani nao wakiwahusisha na kutotoa majibu ambayo ni sahihi. Wengine wanasema kwa nini wasio wanaonyesha na majina, hii ya Fasta haina issue, lakini pia kuna issue kubwa zaidi ya kuthibitisha uhalisia, huku wengine wakisema hakuna sababu ya yeye kuonyesha kama ni mzima au la. Mtu yeyote ambaye ni mzima na ana uhakika na afya yake, basi hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wa namna yoyote ile, hakuna haja ya kuthibitisha afya yake, kwa sababu tayari anakuwa na uhakika kwamba yeye hana tatizo liwalo lolote lile, kwa maana ya kwamba anakuwa vema kiafya. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize ni baba wa mtoto mmoja, Zuu, anamuita Zukonde, lakini pia kwa sasa tayari officially ni single man. Alishaweka wazi kwamba yeye ni single, hana mahusiano na iko wazi mara baada ya Kajala kuondoka, even though bado kuna clear reason ya Kajala kuondoka kwa upande wa Harmonize. Maybe kuna siku atakuja kututhibitishia, kwa sababu kwa Kajala kumekuwa kimya, kwa Harmonize kumekuwa kimya. Kuna rumors nyingi sana safi na chafu vile vile kwenye sababu ya kuachana kwa watu hao, lakini maybe kuna siku ambayo wanaweza kaja kuzungumza ukweli. Binafsi ni faraja na furaha kama alichokifanya ni kweli, kwa sababu mwisho wa siku kama anadanganya, anadanganya kwa afya yake, lakini kama ni kweli basi kongole kwake, ni muda wa kujichunga na kujilinda zaidi, kwa sababu tunajua changamoto ambazo ma superstars wanakumbana nazo katika maeneo tofauti tofauti. Kama hivyo ameenda huko Rwanda, huwezi jua atakutana na mashabiki zake tofauti tofauti. Kuna wanawake ambao wana wish one day aka date Harmonize, so huwezi jua afya yake ipoje. Nadhani hii inaweza ikawa Ni sehemu mojawapo yeye ya kumkumbusha kujilinda zaidi, lakini pia nikampa nguvu ya kujiamini na kufanya mambo yake kwa uhuru zaidi kwa upande wa afya. Na hii inaweza ikawa inatukumbusha pia hata sisi wengine kwamba kuna umuhimu wa kujali na kucheki afya mara kwa mara, kwa sababu ni si sex peke yake inaweza kusababisha vitu hivyo. We always sharing machines, baadhi ya wengi katika maeneo ambayo tunakata nywele na maeneo mengine ya kazi unaweza kukutana na kitu cha ncha kali, so kujali afya ni muhimu zaidi. Kwa upande wa safari ambayo imempeleka Rwanda bado hajaweka clear, japo alisema hata tembelea baadhi ya clubs, lakini kama hivyo nilivyokueleza amekutana na moja kati ya msanii anayefanya vizuri zaidi Rwanda. Imana ameingia studio kwa kuna nyimbo zinaanza kutengenezwa huko, maybe pia kuna show ambayo tayari ilishakuwa announced. Tunakumbuka kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alishavitamkaga bwana Harmonize ni kwamba ni kuhakikisha mwaka 2023 basi inakuwa ni sehemu ya mashabiki zake kuendelea kufurahia uwepo wake, lakini pia kuenjoy mziki mzuri ambao yeye amekuwa akiuprovide. So tayari ameshaingia Kigali, Rwanda kwa kuhakikisha anaenda kukonga nyoyo za mashabiki zake walioko Tanzania, lakini pia walioko Rwanda vile vile. Ni issue njema zaidi. So far mpaka saizi ameshare kwenye charts tofauti tofauti, nyimbo zake zinaendelea kufanya vizuri. Kwa wiki saizi yeye ndo amekuwa most searched artist kwa upande wa Boomplay, akifuatiwa na Marioo, lakini nyimbo yake pia imekuwa ni most searched song, lakini pia ni most trending songs. Tayari saizi kwenye upande wa Konde Music Worldwide ni njema kwao kwa sababu tayari wana nyimbo tatu ambazo zinaendelea kufanya vizuri, ikiwemo za kwake yeye zote mbili, lakini pia pamoja na ya Ibra ambayo imeachiwa juzi audio inayoitwa Tunapendeza. Ni moja kati ya goma ambalo limekaa katika mahadhi ya mapiano, lakini ndani yake kilichoimbwa ni mapenzi tu, and not just only vibe kama watu wengi wamezoea. Na ukiangalia walielekea msimu ama mwezi wa watu wengi ambao wanautumia kama ishara ya mwezi wa mapenzi na kupendana, basi nao wameamua kuachia kibao hicho ambacho ni mahususi kabisa kwa ajili yao. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya Harmonize kuweka wazi hiki kipimo, lakini unahisi safari yake ya Rwanda inaenda kuleta kitu gani hasa kwa upande wa Tanzania, lakini pia kwa mashabiki zake moja kwa moja? Tunafahamu miongoni mwa watu ambao wana loyal fans, miongoni mwa watu ambao wana mashabiki ambao watamshabikia no matter what, alijisemea mwenyewe no matter what, basi ni mashabiki wa Konde Music Worldwide ambao yeye anawaita Konde Gang FC. So acha maoni yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, nami nitapita nao moja kwa moja. Usisahau kupata video zetu mapema, ni lazima ama ni muhimu zaidi uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama utapendezwa na hii video pia unaweza ukalike, ukacomment hapo chini, ukaacha maoni yako, lakini pia ukashare na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Hatua TV, na tuna new Facebook page inayoitwa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.